Tanzania na barani Afrika.
Lakini bwana Kili, kabla tujaenda kimataifa na kupokea simu walau mbili tatu za wadau wetu, kwa nini mchezaji anayotajwa Simba Yanga huwa nao wanamfuata?
Yeah. Ndio.
Kwa nini mchezaji anayotajwa Yanga Simba pia huwa wanamfuata kuelekea dirisha hili la usajili? Maana kuna taarifa ilikuja, Joshua Mutale, nyota wa timu ya Power Dynamo, alifanya vizuri sana kwenye mechi dhidi ya Simba pale wakiwa Zambia pale, lakini kilichotokea baadaye Simba wakawa wanamtaka yule mwamba kwa sababu ndo wamecheza naye wakamuona, lakini wakati huo pia Yanga nao wakawatuma makachero wao, yule vipi yule, kwa wote wakaingia vitani pale wakawa wanamtaka.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini kwenye kipindi pia Felipe Kizumbi yule anacheza TP Mazembe, Young Africans walimtarget, Simba pia wakaja wakamtaka.
Ndio, yes.
Lakini sasa kuna nyota ametajwa hapa na tulimtaja wakati wa kipindi cha kurasa za magazeti, yule nyota wa Medeama yule anaitwa Jonathan Sowah. Alifunga bao yule Jonathan Sowah, mwamba fulani anajua sana mshambuliaji, tenki limejaa mafuta ile.
Soa, yeah. Ndio. Anajua sana, yuko vizuri sana na yuko, yeah, yani ni bull striker kiukweli.
Bull striker alifunga goli kwenye ile mechi, na ukimwangalia ma striker ndio wanatakiwa kuwa vile makatili.
Yeah. Yeah. Yes. Kabisa.
Fox, ukishasikia Fox mbweha nje ya lango, yani yeye anawaza tu kupiga pale au anawaza kuondoka na watu, mwenye energy anaweza akakimbia na kijiji, akaondoka akawasumbua mabeki, akawafanya watu wawe bize kwenye eneo lao.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio.
Jonathan Sowah yupo sasa. Simba wanamtaka, Yanga wanamtaka, wote wawili.
Yeah, moja kati ya forward mzuri sana.
Mwenye kisu kikali hapo anachukua.
Unajua unapokuwa namba 9, yani wewe unahakikisha hauchezi mbali na lile lango. Hata kama unarudi nyuma, lakini unahakikisha hauko mbali na ile target. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao waliwapa tabu sana mabeki wa Yanga siku ile, waliteseka sana.
Ndio
Kwa hiyo ni moja kati ya forward mzuri. Kama atapatikana pia Simba ama Yanga, kote anaweza akafanya vizuri pia. Au sometime kama unavyosema, inawezekana tu watu wameibua ili mradi mchezaji naye aweze kupata nafasi katika, yes, mileage.
mileage. Lakini ukijaribu kuangalia sio tu kwamba watu wameibua, yaani ni mchezaji ambaye ukimwangalia anaweza akakuofa, yaani wewe kwenye timu yako ni mchezaji ambaye anaweza akakusupport kwa kile ambacho unakihitaji, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka pale Yanga sasa hivi kweli katika eneo la ushambuliaji kuna tabu kubwa mno, na Simba pia kuna gonjwa lipo, kwa sababu yuko Baleke lakini Baleke bado hajitoshelezi.
Ndio. Ndio. Kabisa kweli. Ndio. Anapoteza nafasi nyingi sana, yeah.
Kwa hiyo kuna wakati pia anahitajika striker mwenye hasira, striker katili ambaye anaweza muda wote akakuvuruga.
Katili.
Sasa huyu Jonathan Sowah nimesikia zimeletwa kwenye friji kwamba Simba ametenga dau nono sana la uhamisho wake, lakini bado ana mkataba na ile timu yake Jwaneng. Lazima mkataba ule uvunjwe ili mchezaji achukuliwe.
Ndio.
Ni kitu ambacho kinawezekana kama ambavyo Yanga walifanya kwa Kennedy Musonda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, na ukimpata mchezaji kutokea Ghana wanakuofa energy, lakini pia mchezaji kama huyu anakuofa idadi ya magoli. Mchezaji kama kutakuwepo na wapishi wazuri, huyu mwamba kufunga goli 20 plus au 20 plus ya shindi, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajipikia mwenyewe na kufunga.
Ndio.
Hata akiwa pale Jwaneng Galaxy sio kwamba ndo anatengenezewa afunge.
Ndio.
Kuna wakati ile individual brilliance inahusika sana kwake, kwamba inabidi sasa ameona hapa pagumu kupiga, lakini mwamba anapiga atafunga, au hapa ni pagumu sana ataingia, either atasababishwa foul au ata force afunge mwenyewe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye lazima watu wamtolee macho, either Simba Yanga wamtolee, lakini kitakachokupa kupata huyo mchezaji lazima uwe na mkono mzuri mrefu tu, usiwe na mkono mfupi.
Ndio. Ndio. Lazima.
Ukiwa na mkono mfupi
Lazima una kitu cha kulainisha.
ambiwa Benchika anasema anataka mshambuliaji ambaye ameshiba kweli kweli, amejitosheleza. Hataki mshambuliaji ambaye anabangaiza bangaiza. Kwa hiyo Jonathan Sowah, Yanga Engineer Hersi naye anakuambia hataki mchezaji anayebangaiza bangaiza.
Na
Kwa dirisha dogo atakata watu wengi sana.
atakata watu wengi.
Kule kuna Ranga Chivaviro, sasa hivi wanamtaka Sowah. Kwa kazi ipo kweli kweli.
Kazi ipo.
Mimi nataka niongee na wadau wangu hapa kwenye kipindi cha usajili, wangetamani eneo lipi la Simba, eneo lipi la Yanga liongeze watu, kwa namba 0756300070.
Ndio.
Kabla tujaelekea kwenda kuangalia usiku wa Ulaya. Jana Ulaya kulikuwa kuna mambo mengi mazuri yanaendelea.
Ndio.
Anasema mimi napenda sana kusikiliza Counter Attack. Anaitwa Baba Ayman kutokea Mlango Shinyanga. Napenda mnavyokilimua mpaka natamani siku moja niwacheki live. Lini mtakuja Shinyanga? Tutakuja bwana Shaitan. Hello kwenye line. Ndio.
Unaongea na Mary kutoka Kimara.
Mary umerudi. Wewe unasemaje bwana? Nani kwa upande wa Simba aongezwe? Maeneo yapi ambayo yanapaswa kuongezwa?
Kwa Simba pale namba 6, Mungu namba 6 pale ndo anahitajika sana. Alafu na pale kwa Kapombe angepata msaidizi wake mwingine, inakuwa sio mbaya. Na mbele akipatikana striker mwingine ambaye ana nguvu, ana force, yani ana spidi, japo Moses yuko vizuri, kocha akimwamini akawa anamweka anaanza naye yuko vizuri, lakini hata wakiwa watatu sio mbaya. Kuna muda itakubidi utumie double striker. Kwa hiyo wakiwa wawili alafu wote wana nguvu, wana spidi, inakuwa vizuri sana.
Ndio. Wow. Mimi najua mpira usikie kuna wakati inabidi dawa tumie double striker.
Double striker.
Kwa hiyo Zimbwe na Kapombe watafutiwe watu pia.
Watafutiwe watu kwa sababu ukiangalia kuna mechi nyingi wanacheza, ukiangalia mashindano ni mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo wakiwa na wachezaji wengine wasaidizi wake, unakuta kuna muda nao au hata kama hawajachoka, kuna nao ni binadamu, kuna siku wana matatizo labda ya kifamilia.
Ndio.
Unakuta mwingine unayemweka hakupi kile ambacho yule anachokupa, unakuta anakupa labda nusu, lakini ukiwa na yule ambaye anakupa hata 70% au 80% inakuwa sio mbaya zaidi.
Asante sana.
Haya, nitakie mchana mwema.
Sawa sawa. Bana huyu ni anaitwa Mary huyu wa Kimara.
Amemaliza kabisa.
Maliza sema kuna wakati inabidi wachezaji wapate pia kupumzika, rotation, wamecheza mechi nyingi, kuna mashindano mengi.
Kweli.
Mwingine kwenye line, hello. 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 Anatusikilizia. Jamani, muda wenyewe mchache huu. Baadaye mtaanza kusema David siku hizi hauruhusu tupige simu. Sijui David vipi? Haya, asema mzee wa Ulumbi hivyo viti wanahitajika walipe hao mashabiki waliong'oa ili waache kujitoa ufahamu. Siku nyingine wakilipa klabu watajiona kwamba watarudia tena, kwa hiyo walipe wao wenyewe wachezaji. Yasiri wa Gongo la Mboto anasema hiyo maneno. Halo?
Habari hapo.
Poa ndugu yangu, unaitwa nani bwana? Uko wapi?
Bwana naitwa Lazaro Miruba kutoka pale za Vingunguti hapo.
Vingunguti. We Yanga Simba, kwa upande wa Yanga nani aongezwe eneo lipi? Simba wapi eneo lipi liongezwe? Na hawa jamaa wafanye kazi gani sasa kuelekea kufunguliwa kwa dirisha? Maana dirisha lafunguliwa tarehe 16.
Mimi kiujumla ni shabiki wa Yanga lialia kabisa.
Ndio.
Napenda kusikia timu yangu sana sana upande wa kocha. Kwa kocha ni mzuri, lakini kuna upande sana tuangusha kutokana na huwa akiingia na mfumo ni huo huo, abadiliki. Na mbele pale tunahitajika kupata forward ambaye mmoja alikuwa mzuri Msonda pale apumzike na yule Konkona apumzike. Lakini zaidi zaidi kwamba kocha abadilike.
Yaani kocha abadilike, yani kocha wenu Master Gamondi abadilike.
Katikati ya mchezo anabadilika.
Kwa hiyo kocha wenu habadiliki.
Afanye ile rotation ambayo inaeleweka.
Kocha wenu hafanyi rotation.
Wachezaji wote watu Yanga
Kwa hiyo lawama zako ni kwa kocha.
kocha afanye ile rotation, afanye ile rotation.
Kabisa kabisa. Asante sana bwana. Huyu mwamba amesema anahitaji eneo la ushambuliaji waongeze mtu, lakini lawama zake anazitupa kwa kocha. Kocha Master Gamondi afanye rotation.
Abadilike.
Abadilike. Halo? Bana vipi bana?
Niambie mji wangu.
Uko vizuri?
Au sio?
Punguza sauti yako ya redio hapo bana ili tuende sawa sawia hapa.
Hapo.
Unaitwa nani? Unaitwa nani bwana?
Benjamin Msemwa.
Benjamin Semwa kutoka wapi?
Mara.
Sawa, unasemaje ndugu yangu?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Kwa hiyo wapi paongezwe, wapi pamepwaya pwaya? Pale Yanga Afrika wapi pamepwaya pwaya?
Yanga Afrika kuna palipopaya. Naweza nikarudia kwa huyo jamaa wangu aliondoka hapo.
Ndio.
Kocha.
Kabisa.
Kocha bwana anahitaji rotation kama alivyosema huyo jamaa.
Ndio.
Lakini kumpata striker yeye sio mbaya kwa sababu striker Yanga ni timu kubwa, inataka mwenye kipaji zaidi ya Mayele.
Sio tu striker jina.
Sio jina tu.
Bana, asante sana.
Asante sana.
Una baya. Dakika ni moja tu, yani kizidi ni sekunde 38. No. Asema mzee wa Ulumbi huyo Mwagasumu itabidi tutembee na barakoa. Tutembee tu na barakoa maana tutumwagia sana sumu. Anaitwa Asiri wa Gongo la Mboto. Mwagasumu, wajua huyu jamaa tumempa jina wenyewe.
Mwaga sumu.
Mwagasumu. Kaka Devinho, mimi naenda moja kwa moja kwa mnyama. Pale mnyama Baba Esther na Shabalala inabidi wapate wasaidizi, so wanalazimisha mtu sio namba yake, mnalazimisha, ndo maana tunafungwa dakika za refa. By kiumbe kipya kutokea pande za Chuga. Kiumbe kipya. Halo kwenye line.
Hapa unaongea na Laki wa Masoka.
Ndio.
Kwa mawazo yangu mimi kwa upande wa Yanga
Naam.
ningetamani sana tupate msaidizi wa Lomalisa.
Msaidizi wa Lomalisa? Lakini weka simu vizuri mdomoni. Msaidizi wa Lomalisa si Nixon Clement Kibabage bwana wewe.
Yule jamaa ni muoga, akipigwa kiatu anaruka, hawezi.
Sasa upigwe kiatu ukubali tu upigwe kiatu ukivunjika mguu si lazima uruke.
Unajua Kibabage kabla hajahamia Yanga aliwahi kuumia, kuna mechi fulani alicheza akaumia, na ile mechi ilimkosti sana, akakaa nje kwa muda.
Ndio.
Kwa hiyo lile tatizo mpaka sasa hivi bado lipo kichwani kwake.
Ni kama vile ukigongwa na nyoka, yani hata jani likikugusa unahisi umegongwa na nyoka.
Kwa hiyo sasa inabidi wapate msaidizi walomaliza, lakini pia tumwangalie mtu kama Mudathir. Inabidi naye apate msaidizi kwa sababu eneo lake pia linakwaya. Asipokuwepo yeye anakuwepo nani?
Sasa bana Shua Boy si yuko nje, kwa nini amumpi nafasi Shua Boy wakati Shua Boy yupo pale Babu Kaju, boldasa kabisa yule, tena anaitwa kiungo Bamia.
Kuna watu ambao
Sema
sasa hilo ni tatizo la kocha. Kocha anawaweka watu benchi kwa muda mrefu. Yaani ikibidi awe anawachezesha angalau hata mechi za nyumbani.
Ala, kwa hiyo kocha shida, kumbe gonjwa iko kwa kocha.
Yapo kwa kocha na tuseme ili aweke watu ambao ni wasaidizi. Lakini pia awe anawachezesha wale ambao wapo.
Ndio. Sawa sawa, asante sana. Umeona maneno hayo? Nimemkamata. Amesema Shua Boy, nikamwambia mbona nani? Amesema Mudathiri haya. Nikasema mbona Shua yupo?
Shua yupo, na kama unakumbuka msimu uliopita katika shirikisho alikiwasha sana na Club Africain pale.
Sana. Sana. Na ndio waliopiga pasi ya goli. Kwa hiyo kocha na kocha shuhudia na. Halo?
Habari.
Safi, mambo.
Poa poa.
Naitwa nani, uko wapi?
Ferdinand Ukonga hapo.
Ukonga. Bana, we bana, dirisha linafunguliwa tarehe 16 tu hapo ujue. Vipi bwana, wapi unataka paongezwe ongezwe nyama nyama?
Unajua Yanga imekamilika.
Ndio.
Tatizo linakuja moja,
Ndio.
kukalili wachezaji sasa hivi. Wanataka wakalilishwe fulani fulani. Diarra haina shida, lazima yeye akae pale. Upande mwingine tulikuwa tunacheza, lakini tulikuwa tunacheza tujui leo nani atakaa huku, nani atakaa huku, nani atakayeanza, nani atakayemaliza.
Sasa hivi?
Sasa hivi wanakaririka kabisa, unaona huyu ni huyu, huyu ukwaju ndio huyu ukwaju.
Kwa hiyo sasa hivi ni kama vile pepa limevuja hivi kuelekea mtihani wa kidato cha 4.
Yeye tu jamaa mtazamo wake kidogo naona kama ana ubaguzi. Kwa mfano nikupe siri.
Ndiyo bwana.
Ilikuwa inapofika kwenye sabu, akinyanyuka Morocco huku, akinyanyuka nani kwa najua tena shughuli inaanza upya, watu wanakwenda ulimi nje. Lakini sasa hivi sabu yenyewe rafiki yangu, watu mnazidiwa, wanakangana na kitu mtu yule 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 yule, ni hatari sana.
Yaani sabu inafanyika, mchezaji haendi kubadilisha chochote uwanjani.
No. Yaani unachotakiwa ni kwamba mwalimu anapomwona mchezaji hapa kuna mapungufu, toa pale, weka kitu kingine kinaendelea, mziki unaendelea ule ule. Lakini sasa unakuta mtu ana mapungufu lakini yeye kang'ang'ana naye tu.
Dakika hadi 70 na ngapi huko yuko naye.
Hii sasa huo mtihani ni ngumu.
Hii ni ile kauli inasema punda afe mzigo wa bwana ufike.
Lakini unajua punda tunao wengi, wako nje huku wengi tu.
Basi inabidi punda naye waonyeshe kwenye mazoezi sasa, kwani hawapangwi?
Moja. Nakupa mfano mmoja. Kuna mechi moja Diarra hakuwepo.
Ndio.
Kilichotokea nafikiri ulikiona.
3-0, 3-0.
Sasa lakini angekaa Msheli, mimi nakuhakikishia yule mtoto yuko vizuri.
Ndio. Lakini sasa hivi hawampi nafasi tena, hawamuonyeshi kama ni mtu.
Hiyo pilipili sasa sijui ni pilipili gani imeingia hapo.
Hauna baya bwana, asante.
Haya bwana.
Bana, nitakuwa nimeshagundua kitu. Nitakuwa na ruhusu simu watu watoe mapungufu ya timu zao kama hivi. Yaani nzuri sana hii. Hii nzuri sana hii. Devi, yule Jonathan ni wa Medeama.
Yeah, Medeama ndio.
Si nilisema? Afu Priscus Kalongo kama ananitafuta hivi. Baraka anasema hivi, Yanga wanahitaji striker mkali hatari, sio kama Konkoni. Lakini mimi nachukia sana kuhusu kocha Yanga Gamondi, naona kabisa anataka kuua vipaji vya baadhi ya wachezaji. Kwa mfano Mudathiri Faridi na Showboy, hao wachezaji wazuri sana tena zaidi ya sana, lakini mwalimu Gamondi anataka kuwapoteza kabisa. Hii sijalikubali hili hata kidogo. Kwa watu wanasema hivyo. Lakini mwingine anasema sisi kwa upande wa Yanga namba 9 ni muhimu kabisa. Anaitwa Mama Jeni, anasema anataka namba 9. Huyu ni Mama Jeni. Imagine ni Mama Jeni anaujua mpira.
Anamtaka namba 9.
Bana counter attack mama anajua mpira. Kuna bibi mmoja anaitwa Bibi Triple J.
Triple J.
Yuko kwa Msuguri kule, naye anaujua mpira haswa.